Kwanza umeonaje kama mwana Msimbazi?
Mchezo ulikuwa mzuri, kipindi cha kwanza tumeanza, tumecheza mpira mzuri, mpira wa kasi. Kipindi cha pili tuliona mabadiliko baada ya kocha kubadilisha mfumo na kutia mabeki wengi kwa ajili ya kubloku. Siku zote ukicheza na mpinzani kama unakuja na mfumo wa kubloku lazima ushambuliwe. Hii tabia tuliona hata mechi ya Waarabu ugenini, Simba tulienda na mfumo wa kuzuia, tuliona Waarabu walishambulia. Sisi hapa tunaojua mpira tulisema hawa Waarabu sio wazuri. Tunaona wazuri kwa sababu Simba imekaa nyuma ya mpira. Timu yote ikaa nyuma ya mpira lazima ishambuliwe. Ndio hata Singida leo tulivyoona. Baada ya Simba kukaa nyuma ya mpira tuliona kweli Singida ikaanza kucheza mpira. Lakini mimi nilimuelewa kocha kwa nini kafanya vile. Kafanya vile, timu imetoka katika majukumu makubwa, timu imetoka kuja kutetea nchi, tumetoka kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo lazima kuna muda lazima ubloku ili ulinde matokeo. Tumelinda matokeo, cha muhimu kupata pointi 3, tumechukua pointi 3. Hauwezi kuwa bingwa, lazima uvune pointi 3 kila mechi. Na tumebakiza michezo mitatu. Ili tuwe mabingwa lazima michezo mitatu yote tufanye nini? Tushinde. Tukipoteza mchezo wote hatuwezi kuwa bingwa. Tukisare mchezo wote hatuwezi kuwa bingwa. Kwa hiyo ni lazima sisi tushinde kila mchezo kivyo vyote. Yaani kivyo vyote lazima mpira, yaani lazima mechi sisi tushinde. Wewe ndio utaamua tushinde vipi, lakini sisi lengo letu kuchukua pointi ngapi? Pointi 3 kama tulivyochukua leo kwa Singida.
Kocha wa Singida amelalamika, amesema ile ilikuwa penalty clear, wamenyimwa penalty na mwamuzi ile safi. Wewe unaungana naye au kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba unasema bora tu wamekosa?
Ujue umesikia? Wangeenda ku VAR, wangejaribu kutafuta VAR wakaangalia vizuri kama penalti. Ujue kwa nini duniani umewekwa mfumo wa VAR? Unapoweka mfumo wa VAR tafsiri yake sasa hivi unaenda kujiridhisha ile tukio lako, si ndio? Unaweza kuona tukio kweli penalti, lakini ukiangalia katika VAR unakuja kugundua kweli haikupaswa kwa nini penalti. Mtu wa mwisho sisi tunamwamini refa. Kama refa kasema sio penalti, mimi siwezi kuhukumu kwamba ile ni nini ni penalti. Kwa nini Simba tunaweza tukasema tukawa tunalaumu matukio ya shirikisho? Tunalaumu yale matukio kwa sababu yana VAR, akirudiwa unaona kabisa ikuwa sahihi. Lakini haya matukio ya umu ya ligi kuu hawezi kulaumu kwa sababu hakuna VAR. Unaweza ukasema kweli ilikuwa penalty. Je, ukipata picha mjongo utaamini kama kweli ilikuwa penalty? Kwa hiyo mimi siwezi kwenda na kauli za kishabiki. Mimi nachojua klabu ya Simba leo imeshinda goli moja, imechukua pointi 3 muhimu. Tunasubiri michezo yetu mitatu tuondoke.
Mnarudiana nao Jumamosi hao.
Haina shida sisi, sikiliza. Hii Simba ilipofikia sasa hivi, labda kama mjui, kama unachunguza vizuri Simba Sports Club ilivyo, kila baada ya siku kila mchezaji anaingia kwenye fomu. Umemwona Mtale? Ndio mchezaji pekee ambaye watu wanamkataa, kila mwana Simba wanamkataa Mtale. Lakini leo hii kwa mtu usingizini ghafla, kati ya Mpanzu na Mtale anze nani? Unasema anaanza Mtale. Kwa kiwango kikubwa alichokionyesha. Budo alicheza mpira mkubwa juzi Zanzibar, kacheza mpira mpaka watu wote tukaanza kushangaa. Waarabu wenyewe hawaamini kilichotokea kuhusu Budo, kuhusu Mtale. Na anadiriki kumkosoa hata kocha wetu kumtoa Mtale katika wakati kama ule pale kule Zanzibar, kwa sababu yeye ndio mchezaji pekee anadominate, si ndio? Kwa hiyo unapomwongelea Mtale unamwongelea mchezaji mkubwa. Unapoongelea Simba, Simba ndio timu ina kila siku, kila baada ya kipindi inakuja ina perform na inakuja na mfumo mkubwa. Umeona sasa hivi Simba inapocheza? Simba inacheza inakuja na mpira kulingana na mechi husika. Tunaangalia hii mechi ina ukubwa gani na uzito gani. Hii mechi unaona kwetu si nyepesi.
Ilikuwa nyepesi.
Yaani si maisha yetu hatulani tukaiwaza Singida. Nisikilize. Maisha yetu Simba Sports hatuwezi kuwaza timu yoyote ya ligi kuu.
Kocha amesema Jumamosi hawezi kukubali kufungwa. Yaani Jumamosi mnafungwa wenyewe.
Nisikilize. Waambie Watanzania, waambie ndugu zenu, waambie rafiki zenu, Simba hatuogopi timu yoyote katika ardhi ya Tanzania. Yaani kama wanabisha au kama inawezekana wachukue Singida wachezaji watatu, waende Yanga wachukue wachezaji wanne, waende Tabora wachukue wachezaji watatu, waunganishe nchi nzima, waende kule Misri wamchukue kocha, waende wamlete yule refa wa Zanzibar, twende kwa Mkapa atoki. Yaani hii Simba ya ukisikia Simba mwendo kasi ndio hii hapa. Simba inapiga mpira transformation pass. Do you understand transformation pass?
Hapana.
Ujue ndio mpira unaopigwa Simba sasa hivi. Na sisi Simba hawezi kututisha. Unajua kwa nini sasa hivi watu wanatukimbia kimbia, mara tuchezi, mara sisi tukiangalia mechi tunacheza. Kadiri ya matukio yanapozidi kuja wao ndio wanazidi kutuogopa. Sisi tumemaliza mechi. Wewe unajua zimebaki mechi ngapi kwenye ligi? Simba kabakisha mechi ngapi? Ah, wewe una akili. Da wewe bro, una Simba mechi ngapi imebakisha?
Tatu.
Tatu. Kumbe nyinyi waandishi mna akili. Hapo mjengea kwenye mfumo. Ukimwona mwandishi wowote anakuambia bado mechi mbili, huyo sio mwandishi. Anatakiwa aache kuleta kamera yake hapo. Anaingia katika mfumo wa Yanga. Yanga wanakuja kuwapotosha nyinyi. Wenye mamlaka kupanga ratiba ya ligi kuu ni bodi ya ligi, si ndio? Bodi ya ligi Mpaka sasa hivi Simba kabakisha mechi tatu, Yanga kabakisha mechi tatu. Ukimuona mtu anakwambia bado mechi mbili, huyo sio mwanamichezo, sio mtu wa mpira.
Wamesema wao hawachezi Mandala, wao
Nani? Nani kasema acheze? Nani? Kwa kigezo gani?
kwamba mechi hiyo tayari ilishapita, hamkuleta timu na wao hawaleti timu.
Kwa mfumo upi? Which is the program? Wasilete, sikiliza. Yanga asipoleta timu hawaikomoi Simba, hawaikomoi bodi ya ligi, wanamrahisishia Simba kuchukua ubingwa. Nisikilize. Yanga asipoleta timu hawamkomoi Simba, hawaikomoi bodi ya ligi, wanamrahisishia Simba kuchukua ubingwa kirahisi. Pointi tatu za bure za mezani. Kama wataki, waambieni kwa kitu akijue.
Haina shukrani. Poa mwana, shukrani.
Shukrani.
Gari.